Akizungumza na balozi mdogo wa Msumbiji aliyepo Zanzibar, Agostino Abaka Trinta, aliyefika ofisini kwake Migombani kwa lengo la kujitambulisha, amesema hatua hiyo ni muhimu katika kuimarisha uhusiano uliopo kati ya nchi hizo. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Othman amesema Msumbiji imepiga hatua kubwa katika sekta hiyo, hivyo inaweza kutoa mchango mkubwa kwa Zanzibar katika kubadilishana ujuzi na kuona namna ya kuikuza zaidi sekta hiyo.
It's like oil and gas. I know that Mozambique is developing just like Tanzania is developing as well in oil and gas. Well, I think we can cooperate to grow together.
Akizungumzia lugha ya Kiswahili, Mheshimiwa Othman amesema bado juhudi zinaendelea kuchukuliwa kuifanya lugha ya Kiswahili kwa miongoni mwa lugha kuu barani Afrika, ambapo ameihimiza Msumbiji kuchukua nafasi yake kuieneza lugha hiyo kwa nchi za kusini mwa bara hilo.
We have somewhere to start where we can, I think, develop this language, where now we have a effort even at African Union level to make Swahili one of the lingua franca of Africa.
Naye Balozi Agostino Abaka Trinta amemhakikishia Mheshimiwa Othman kuwa nchi hiyo itaendelea kuwa pamoja na kukuza uhusiano wake na Zanzibar ili kuona zinafikia maendeleo endelevu.